Siku ya Jumamosi ambapo asubuhi ya leo mtazamaji wangu mpendwa, ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Ni asubuhi njema ambapo ninakukaribisha katika kipindi cha Manyunyu ya Baraka, kipindi ambacho kimekuwa ni cha baraka kwetu, kipindi ambacho watumishi wa Mwenyezi Mungu kupitia hicho kipindi wamekuwa wakitufundisha mengi, wamekuwa wakitubarikisha mbele ya Mwenyezi Mungu, wamekuwa kila asubuhi yani wakituombea tu siku yetu ikawa ni ya baraka. Basi kwa siku ya leo, asubuhi ya leo, mtumishi wa Mwenyezi Mungu ambaye ni Reverend Francis Namu kutoka kanisa la ABC Kwa-Eka yuko hapa tayari kabisa ili akaweze yani kucommand siku yetu kupitia kwa maombi ikawe ni ya baraka. Karibu tukaweze yani kuanza pamoja na tukaweze na kubarikiwa pamoja.
Asubuhi ya leo, hujambo mtazamaji, na karibu katika neno la Mungu asubuhi ya leo, huku tukianza kwa maombi. Tuombe. Baba yetu, Mungu wetu unayetupenda, asubuhi ya leo tunakushukuru, tunahimidi jina lako, ni kwa sababu hatuna Mungu mwingine. Asante kwa yote uliyotutendea, na siku ya leo twaikabidhi mikononi mwako ukaweze kuwa pamoja nasi. Katika jina la Yesu Kristo tumeomba, amina. Mtazamaji, tumekuwa wiki yote tukijifunza kuhusu kuzaliwa kwa Yesu Kristo, na kuna mambo mengi yanayoandamana na siku hii ya kuzaliwa ama msimu huu wa Krismasi. Leo ningependa tukaweze kusoma neno la Mungu ili tujifundishe aliyezaliwa ni nani. Aliyezaliwa alikuwa ametabiriwa kitambo, na kuna jina ambalo ni muhimu aliyopewa ambalo ningependa tukaweze kujua, kwa sababu aliyezaliwa ni Mungu, na ni Mungu wa aina gani? Tusome kwenye kitabu cha Mathayo Mtakatifu, nisome mstari kifungu cha kwanza na nisome mstari huo wa 22 na 23. Tusome. Hayo yote yalitokea ili kutimiza maneno ya Mungu yaliyosemwa na nabii wake. Tazama, bikira atachukua mimba, naye atazaa mtoto wa kiume, na watamuita Imanueli, maana yake Mungu pamoja nasi. Bwana Yesu asifiwe. Emanueli, yaani Mungu ama Yesu aliyezaliwa. Tulipokuwa na sherehe wiki hii ni Emanueli. Emanueli maana yake ni Mungu, ni jina ambalo amepewa Yesu, na tunajua Yesu ni Mungu. Na ni Mungu wa aina gani? Ni Mungu pamoja nasi. Kwa hivyo Mungu yu duniani, na Mungu akiwa nasi hakuna jambo ambalo linaweza kutusumbua. Hilo ndilo maana yake. Kwa hivyo wiki hii ambayo tunasherehekea mambo kama haya, tunaye Emanueli. Emanueli ni Mungu ambaye tunaishi na yeye. Hebu fikiria mtoto anapotembea pamoja na baba yake na kutokea hatari, mtoto atakimbia mkumbatie baba yake, na yeye atangojea ulinzi kutoka kwa baba yake. Hivyo ndivyo Mungu ametufanyia. Wakati tutakapokuwa hapa duniani, alijua tuna adui, na adui ni shetani. Na kwa sababu shetani alirushwa huku duniani, hatuna nguvu na uwezo wa kumpigana naye isipokuwa tuwe na Mungu. Kwa hivyo Emanueli ndiye aliyekuja, ndiye tuliyemsherehekea, na ni Mungu tutakayeishi naye. Emanueli. Je, hakuna shida? Kwa sababu mimi ni na Mungu aliye karibu. Mtu ambaye ana baba yake umpelekea matatizo yake ama hitaji lake. Kwa hivyo dunia imepata mahali pa kupeleka mahitaji.
kwa sababu Mungu yu pamoja nasi. Amani ipo kwa sababu tuna Mungu. Roho zetu zimepata amani kwa sababu shetani ametusumbua miaka mingi, na sababu Mungu yuko, kinacho sasa ngojewa ni mimi nijitoe. Nikipatwa na shida namwambia huyu Mungu. Hiyo ndiyo furaha ya ulimwengu. Ninapopatwa na hitaji ninamuita huyu Mungu Emanueli, God with us, kwa sababu niko na yeye. Ninapotembea sibabaishwi kwa sababu Mungu yupo pamoja nami. Ninatembea naye. Nikipatwa na shida ninamuita Yesu. Nikipatwa na hii ninamwambia Yesu. Hebu angalia katika kitabu cha Luka Mtakatifu mlango wa 2. Kulikuweko na harusi, na huu ndio muhimu wa kuwa na Mungu karibu nawe. Na wakati wa harusi ikiendelea, mwenye harusi akapungukiwa, yaani kukatokea shida ya divai. Na unajua katika desturi ya Kiyahudi angepata aibu sana na watu wangelalamika sana, lakini kwa sababu alimualika Yesu, Yesu alikuwa pamoja nao katika harusi. Shida ilipotokea, Yesu akatatua. Haleluya! Ukimkaribisha huyu Yesu maishani mwako, hakuna shida ambayo itakulemea. Shida itakapotokea, utamuita huyu Yesu na ataondoa hizo shida ambazo uko nazo. Kwa hivyo ulimwenguni hatushindwi, hatubabahiki, tuna Emanueli, tunaye Mungu ndani yetu. Kwa hivyo kinachohitajika ni mimi na ni wewe umkaribishe huyu Yesu azaliwe ndani ya maisha yako, yaani umkabidhi maisha yako yote. Kazini umpe Mungu, shambani tembea na Mungu, katika shule kuwa na Mungu huyu ambaye ni Yesu Kristo Emanueli. Kwa hivyo ulimwengu hatumo shindani tena kwa sababu tuna Mungu. Lakini Mungu anaweza kwenda kando na wewe ukifanya yale ambayo si mapenzi yake. Kwa hivyo mwana harusi alielewa vizuri, kabla ya kualika wale wengine alimualika Yesu. Alipotaja wale wengine wakaribishe ndani ya harusi yake, alimkaribisha Yesu. Hakujua ya kwamba kuna shida itatokea, lakini kwa kumkaribisha Yesu shida ilitokea, lakini haikuendelea. Alimuondolea aibu, alimuondolea shida. Ukiwa na Yesu maishani mwako, kwa sababu Mungu yu pamoja nawe, ukiwa safarini hautapatwa na shida, na kama shida itatokea, Yesu atatatua. Mkimkaribisha Yesu ndani ya boma zenu, kama kutakuwa na shida, mwiteni huyu Yesu na hizo shida zitaondoka. Utakapokuwa shuleni, ukifanya mambo ya shule, ukisoma na kuwe na shida, muite huyu Yesu Emanueli, na shida itaisha. Huo ndio ubora wa dunia, kupokea Mwokozi, kupokea Mungu kuwa pamoja nasi, kwa sababu shetani ana mamlaka, shetani ana nguvu tena. Mtazamaji, ujumbe mzuri. Jiulize, mahali popote unatembea unamkaribisha Yesu? Katika mambo yako unamuhusisha Yesu? Katika mambo yote ya kiulimwengu unamkaribisha Emanueli? Kwa sababu ukitembea na yeye kuna surety, kuna uhakika hautapata shida, na injapo shida itatokea, utakuwa na jambo nzuri sana la kumweleza Yesu Kristo. Na kama ni aibu ilikuwa karibu ikupate, ataiondoa. Kama ni mateso yalikuwa karibu yakupate, atayaondoa. Habari njema, ujumbe mzuri. Mkaribishe Yesu kila mara. Tembea na Yesu huyu ambaye amezaliwa, Emanueli, ameletwa ili awe msaada kwetu. Kwa hivyo tumtumie, na kumtumia Ni kumkaribisha. Bwana akubariki na alibariki neno lake. Amina. Tuombe. Mtakatifu, tumeshukuru kwa neno lako. Asante Mungu kwa kutupa Emanueli, Mungu pamoja nasi. Tunasema asante kwa yote ambayo umetutendea. Yote yamekuwa sawa, tunaweza na tuna nguvu ndani ya Kristo. Tupatie nguvu za kuendelea na kumkaribisha maishani mwetu. Na ni katika jina la Yesu tumeomba na kushukuru. Amina.
Asubuhi ya leo tumeweza na kufundishwa juu ya jina Emanueli. Yaani mtoto ataweza na kuzaliwa, jina lake watamwita Emanueli. Emanueli inamaanisha kwamba Mungu pamoja nasi. Mungu pamoja nasi. Mungu pamoja nawe kila wakati. Mungu ambaye yu karibu nasi kila wakati. Mungu ambaye anatuelewa, Mungu ambaye anatupenda, Mungu ambaye anatujali, Mungu ambaye anatufikiria mema. Maana yani Mungu pamoja nasi ni Mungu ambaye ametubeba, Mungu ambaye hawezi akatuachilia. Je, wewe uliweza na kumkubali huyo Mungu pamoja nasi ama bado? Yaani relationship yako na huyo Mungu inakaa namna gani? Bado iko imara ama kuna vile? Jiulize. Na kama kuna vile haijakomaa vizuri, kuna vile unaona kwamba ni kama kuna mahali bado, angalia ni wapi. Mrudie huyu Mungu pamoja nasi na utaona mema, utaona akikutendea mema, maana atatembea pamoja nawe kila wakati. Hakuna jambo ambalo anaweza kukuachilia, maana ni Mungu pamoja nawe, ni Mungu pamoja nasi. Huyo Mungu pamoja nasi aendelee na kututendea mema yake, aendelee na kutubariki, aendelee na kutukumbuka. Pia ni siku ambapo ninaamini kwamba kuna ndugu zetu, dada zetu ambao wanaenda katika nyumba za ibada kuabudu Mwenyezi Mungu, wakati ambapo mnajiandaa, ninawatakia wakati mwema na muwe na ibada ya baraka na huyo Mungu pamoja nasi akaweza na kuwakumbuka. Na kwa wale ambao mnaweza kuwa na sherehe tofauti tofauti, huwa nawakumbuka tu, nawakumbusha mkaweza na kusherehekea kwa njia ambayo inaweza na kumpendeza Mwenyezi Mungu. Bye bye.